Zako ni za adili, na hukumu zako ni za adili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani katika maadhimisho ya liturujia ya neno la Mungu Jumapili ya 33 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa. Leo tunaadhimisha pia siku ya tano ya maskini duniani ambayo kimsingi ni matunda ya maadhimisho ya mwaka mtakatifu wa Jubilei ya huruma ya Mungu, na kwa mara ya kwanza iliadhimishwa kunako mwaka 2017. Baba Mtakatifu Francisco anasema hii ni kumbukumbu endelevu na fungamani ya upendo na huruma ya Mungu inayopaswa kuwa ni sehemu ya vinasaba na utambulisho wa waamini katika ujumla wao. Siku hii ni fursa ya kushikamana kwa kujenga na kudumisha utamaduni wa watu kukutana na kusaidiana kama alama ya urafiki wa kijamii, umoja na udugu wa kibinadamu unaovunjilia mbali kuta za utengano na maamuzi mbele. Ujumbe wa Baba Mtakatifu Francisco katika maadhimisho ya siku ya tano ya maskini duniani kwa mwaka 2021 unanogeshwa na kauli mbiu, maana siku zote mnao maskini pamoja nanyi, sehemu ya Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 14 mstari wa 7. Baba Mtakatifu kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya tano ya maskini duniani Ijumaa tarehe 12 Novemba ametembelea mjini Asisi akakutana na kusali na maskini kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Katika hotuba yake amegusia wasifu wa Mtakatifu Francisco wa Asisi katika huduma kwa maskini, umuhimu wa sala, ukarimu na utamaduni wa watu wa Mungu kukutana. Ni wakati wa kusikiliza na kujibu kilio cha maskini kwa watu kukutana na kujadiliana katika ukweli na ujasiri, tayari kuwatangazia watu Injili ya imani na matumaini ili kusonga mbele kwa ari na moyo mkuu. Imani yetu katika Kristo Yesu ambaye alijifanya maskini na daima alikuwa karibu na maskini kwa ajili ya maskini na wale wote waliotengwa na kusukumizwa pembezoni mwa jamii, ndio msingi wa kujihusisha kwa kanisa na ustawi, maendeleo na mafao ya maskini na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Maadhimisho haya yatuwezeshe kusikiliza na kujibu kilio cha maskini na akina yahe pango pakavutia mchuzi.
Kesheni mkiomba, kwa maana hamjui kuwa ni wakati gani atakapokuja Mwana wa Adamu. Kesheni mkiomba, asiwakute mmelala. Angalieni, kesheni, basi ombeni. Angalieni, kesheni, basi ombeni. Kwa maana hamjui siku wala saa, hamjui siku wala saa. Mwana wa Adamu, kesheni, kesheni, basi kesheni mkiomba.
Somo katika kitabu cha nabii Danieli. Wakati ule Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hautakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Neno la Bwana.
Bwana ndiye ashikaye kweli milele, huwafanyia hukumu walioonewa, huwapa wenye njaa chakula, Bwana huwafungua waliofungwa.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Marko. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Kwa mtini jifunzeni mfano. Tawi lake lishapokuwa laini na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno ni karibu. Nanyi kadhalika myaonapo mambo hayo yanaanza, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni. Amini nawaambieni, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba. Neno la Bwana.
Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Mwiteni, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mbaya na ache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Bwana asema, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Nanyi mtaniita, nami nitawasikiliza. Nami nitawarudisha, nami nitawarudisha kutoka mahali pote watu wenu waliofungwa.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, liturujia neno la Mungu Jumapili ya 33 ya kipindi cha mwaka B wa Kanisa inachota utajiri wake kutoka katika kitabu cha nabii Danieli sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu, waraka kwa Ibrania sura ya 10 mstari wa 11 hadi wa 14 na mstari wa 18, na Injili kama ilivyoandikwa na Marko sura ya 13 mstari wa 24 hadi wa 32. Wazo kuu ni hukumu ya siku ya mwisho. Mama Kanisa anasadiki na kufundisha kwamba toka huko Kristo Yesu atakuja kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Yeye ni Bwana wa ulimwengu na wa historia. Ndani yake historia ya mwanadamu na pia kazi nzima ya uumbaji hujumlishwa na kutimilizwa kwa namna iliyo bora kabisa. Ukombozi ni chemchemi ya mamlaka ya Kristo Yesu ambayo anayatekeleza kwa nguvu ya Roho Mtakatifu juu ya kanisa. Manabii na hatimaye Yohane Mbatizaji alitangaza katika mafundisho yake kuhusu hukumu ya siku ya mwisho. Hapo matendo ya kila mmoja yatafunuliwa pamoja na siri za nyoyo za watu. Kumbe huo ni wakati muafaka wa kutumia vema neema ya Mwenyezi Mungu inayomwilishwa katika matendo ya huruma na mapendo. Kristo Yesu ni Bwana wa uzima wa milele na anayo haki kamili ya kutoa hukumu thabiti juu ya matendo na nyoyo za watu, kwa sababu yeye ni mkombozi wa ulimwengu. Kristo Yesu amejipatia haki hii kwa njia ya fumbo la Pasaka, yaani mateso, kifo na ufufuko kwa wafu. Na Baba naye amempa Mwana hukumu yote. Tunakumbushwa kwamba hata hivyo Mwana hakuja ili kuhukumu, bali ili kuokoa na kutoa uzima kwa yule aliye ndani yake. Na kwa kukataa neema ya uzima huo ambako kila mmoja hujihukumu tayari yeye mwenyewe, hupokea kadiri ya matendo yake, na anaweza pia kujilaani mwenyewe kwa milele kwa kumkataa Roho wa upendo. Mama Kanisa anatufundisha kwamba ufufuko wa wafu wote wenye haki na wasio na haki pia utatanguliwa na hukumu ya mwisho. Kwa wale waliotenda mema watapata maisha na uzima wa milele, na wale waliotenda mabaya watapata ufufuo wa hukumu na watakwenda kuingia kwenye adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hukumu ya mwisho itakuja Kristo Yesu atakaporudi kwa utukufu, lakini hakuna mtu anayejua saa wala wakati. Huu ni muda muafaka wa kukesha na kusali.
Hukumu ya mwisho itaifunua haki ya Mungu ambaye imeshinda maovu yote yaliyotendwa na viumbe vyake, na kwamba upendo wake una nguvu kuliko mauti. Ujumbe wa hukumu ya mwisho ni wito na mwaliko wa toba na uongofu wa ndani. Huu ndio ule muda uliokubalika, yaani siku ya wokovu. Hiki ni kipindi cha kuchochea hofu takatifu ya Mungu na kutangaza tumaini lenye heri na baraka la kurudi kwa Bwana atakayekuja ili kutukuzwa katika watakatifu wake na kustajabiwa katika wote wanaosadiki. Kristo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Mwisho wa nyakati ni mwisho wa maisha ya kila mwanadamu. Hiki ni kipindi cha neema na baraka ya kuweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu Francisco anasema hii itakuwa ni siku ya furaha, huruma na raha tele, kwani huo ni mwisho wa kazi ya uumbaji na huo ndio mwisho wa maisha. Huu ndio wakati wa kufanya tafakari kuhusu mambo ya siku ya hukumu ya mwisho ambayo inatisha na kuogofya kama tulivyosikia kwenye somo la kwanza na kwenye Injili ya leo. Ni wakati wa toba na uongofu wa ndani, muda wa kusali na kuongoka. Ndugu yangu msikilizaji wa Radio Vatikani, tumwombe Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia kujiandaa vyema kukutana na Kristo Yesu atakapokuja kwa hukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Kristo Yesu ndiye hakimu mwenye huruma na mapendo, kiini cha imani ya Kikristo. Tumwombe atujalie hekima ili tuweze kuwa ni mwanga angavu katika kutenda haki, ili tung'ae milele yote. Tukimbilie huruma na upendo wa Mungu katika maisha yetu na tujiandae kwa imani, matumaini na furaha tele ili kukutana na Kristo Yesu atakapokuja kwa mara ya pili. Ndugu yangu msikilizaji wa Radio Vatikani, na kutakia heri na baraka tele katika maadhimisho ya siku ya tano ya maskini duniani. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Shemasi Achille Sinarsis Charukula, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.
E Bwana, Bwana, e Bwana, Bwana, wewe ndiwe mwenye haki. E Bwana, Bwana, e Bwana, Bwana, wewe ndiwe mwenye haki. Na hukumu zako, na hukumu zako ni za adili. Na hukumu